Uwezekano wa kufuzu kwa takriban wanafunzi 100 wa chuo kikuu ama chuo cha mafunzo ya matibabu KMTC sasa uko kwenye mizani. Hii ni baada ya kufahamishwa kwamba risiti za benki walizopokea baada ya kulipa karo miezi 6 iliyopita zilikuwa ghushi na hivyo kutakiwa kulipa tena karo hiyo. Mwanahabari Cecilia Wakesho alikutana na baadhi ya wazazi na wanafunzi walioathirika na anatueleza kwamba inakisiwa milioni 100 ama milioni 1.4 kunradhi zimepotea kwenye ulaghai huo.
Kwenye ubao wa matangazo rasmi katika chuo cha mafunzo ya utabibu cha KMTC, risiti ya shilingi 20,000 zilizolipwa kwenye akaunti ya shule na mmoja wa wanafunzi imeharamishwa kuwa ghushi. Lakini mwanafunzi huyo hayuko peke yake. Takriban wazazi 100 walioitwa kwenye mkutano wa dharura Alhamisi wiki hii walifahamishwa na usimamizi wa shule kwamba risiti za karo waliolipa miezi 6 iliyopita kabla ya kufanya mtihani zilikuwa ghushi. Wanaosubiri kufuzu mwezi ujao wa Disemba mwaka huu wakiachwa kwenye mataa.
Shedrack alilipa school fees term ilipita na akaenda attachment. Alipoenda attachment akakaa about 6 months later akarudi shule. Kurudi akapewa, wakaitwa meeting about a week later baada ya kuripoti, na wakaambiwa zile receipt walileta za bank KCB zilikuwa fake.
Class rep akatuambia kuna well wishers wanataka kutusaidia. Tukajaza, mimi nikapeana 8000, akanichashia 2, ikakuwa 10, nikapewa bank slip. I was given the receipt, nika clear, nikaambiwa nime clear. Baadaye nikapewa exam card, nikafanya exam. Baadaye nikapigiwa simu nikaambiwa kuwa hiyo pesa ilikuwa halali na nafaa kulipa tena.
Mwanafunzi mmoja ambaye tumebana jina lake angali hana jibu la kumpa kakake anayemlipia karo shilingi 51,250 alizolipiwa na mwenzake wakati wa mtihani, ambapo alikuwa akihangaika sijue kwa kutoa karo, alizirejesha. Tatizo hata hivyo ni kwamba afisa ya uhasibu imemfahamisha kwamba risiti yake haikuwa halali na hivyo sharti alipe pesa hizo.
Tukiwa hapo June, tulikuwa attachment, ndio huyo msichana akanipigia simu akaniuliza, akaniambia, "He, ukipigiwa na watu wa accounts useme ati ni wewe ulilipa school fees." Nikamwambia, "Hey, how? Nitasema au kwani shida iko wapi?" Akaniambia, "Unaona ile school fees nilikulipia ilienda, ilikuwa ni fraud."
Sisi vile tumeexplainiwa na sijui ni principal ndani ametuambia, tumemuuliza hilo swali, mbona mlichukua miezi 6 ndio mje mjue kuwa hizi receipt ni fake? Wakasema shule ina wanafunzi wengi, karibu wanafunzi 4,000. So ilibidi wakae chini, by the time walitaka kutumia hiyo pesa walienda kwa akaunti yao wakaona kuna deficit.
Usimamizi wa chuo hicho hata hivyo ulikwepa kuzungumza nasi. Cecilia Wakesho Mathuva, KTN News.